Utalii wetu kwa sasa hivi umejikita zaidi kwenye kutembelea mbuga za wanyama. Wenzetu kule Zanzibar utalii wao ni tofauti kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema hapa. Lakini kwa upande wetu bara huku zaidi tuko kwenye mbuga za wanyama na labda kupanda Mlima Kilimanjaro. Hata hivyo, tunayo fursa kubwa ya kukuza utalii wa fukwe. Tunayo fukwe ndefu kabisa kuanzia Tanga huku mpaka Mtwara, lakini hatuitumii kikamilifu kwa masuala ya utalii. Lakini pia utalii wa kuvinjari kwa meli. Mheshimiwa Waziri amezungumzia hapa gati maalumu ambayo inajengwa ili angalau ikikamilika itusaidie sasa utalii wa meli. Mara wakati mwingine vikwazo ni miundombinu yetu. Hata tungekuwa na nia njema, lakini miundombinu haituruhusu kufanya hivyo. Naamini meli zinakuja labda ni ndogo ndogo tu au za kuchukua watu wachache, lakini kwa wenzetu wa nchi zilizo dunia iliyoendelea, utalii huu wa meli ni utalii mkubwa sana.
Takwimu za mwaka 2018 za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia utalii, yaani UNWTO, zinaonyesha kuwa jumla ya watalii bilioni 1.4 wamesafiri katika nchi mbalimbali ulimwenguni hadi mwishoni mwa mwaka jana. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa jumla ya watalii milioni 67 walitembelea maeneo kadhaa ya utalii barani Afrika, Tanzania ikiwa mojawapo ya nchi za bara hili. Kwa upande wa Tanzania, watalii wanaokadiriwa kufikia milioni 1.5 walitembelea Tanzania mwaka 2018 na kuliingizia taifa letu mapato yanayokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 2.4.